Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Samuel Kadai Hhayuma. Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, niendelee kukushukuru sana, lakini pia mimi niendelee kukuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, jambo lako ambalo liko mbele yako lile liweze kufanikiwa na upate ushindi mkubwa kuiwakilisha Tanzania, na kama mwanamama uendelee kuandika historia kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ushetu kwa kutujali kwenye swala la umeme. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Ushetu ilikuwa na kata 7 tu zilizokuwa zimeshafikiwa na umeme. Leo Mheshimiwa Rais yuko madarakani, kata zote 20 zimeshafikiwa na mtandao wa umeme. Lakini pia kwenye vijiji, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, tulikuwa na vijiji ambavyo vilifikiwa na umeme vilikuwa vijiji 20. Lakini leo tunavyoongea Mheshimiwa Spika, vijiji 71 kwenye jimbo la Ushetu tayari vimefikiwa na umeme. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kipekee niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri ndugu yangu January Makamba. Ushetu sasa inaendelea kuneemeka, Ushetu sasa inaendelea kung'aa. Niendelee kukuomba tu, niendelee kukuomba vijiji ambavyo vimebaki kwa wananchi wa Ushetu sasa ni vijiji 41 ambavyo havijafikiwa umeme kabisa. Niendelee kukuomba, endelea kumbana mkandarasi. Mkandarasi wako anaenda taratibu sana. Jiografia ya eneo la Ushetu na kijiji na halmashauri ya Ushetu ni kubwa sana. Akaze buti. Ukiangalia tu majimbo yetu yote matatu na halmashauri tatu, ukinisemea Kahama manispaa, Msalala pamoja na Ushetu, akimbize. Hata kipindi fulani niliuliza swali hapo nyuma la nyongeza kwamba mkandarasi anaenda kwa kusuasua, amsukumeni sasa akimbize. Tunaona mabadiliko, sio kama ilivyokuwa mwanzo, na imani kazi imefanyika, akimbize. Vijiji vinahitaji umeme, shule zinahitaji umeme, hospitali vinahitaji umeme, na zahanati zetu kwenye vijiji vyetu ambavyo amejenga Mheshimiwa Rais vinahitaji umeme. Akimbiza akamilishe hivi vijiji 41 viweze kufikiwa umeme. Lakini nimeona jana ulisema kila jimbo kupata angalau vitongoji 15 kwa ajili ya kuwapatia umeme. Ndugu yangu January, nikuombe Mheshimiwa Waziri, Ushetu ina vitongoji 561. Sasa unaposema tu vitongoji 11, unaacha kipi na unachukua kipi? Tumia hekima yako, tumia busara yako. Najua wewe ni kijana unahitaji kesho kubwa. Pambana wananchi wangu wa Ushetu na vitongoji angalau viongezeke kwa sababu ya wingi. Unajua tunatofautiana vitongoji, unakuta kuna halmashauri nyingine ina vitongoji 200, nyingine 300, lakini angalia vitongoji 561 na kitongoji kimoja ukubwa wake unaweza ukapata ni vijiji viwili. Kwa hiyo niombe hili Mheshimiwa Waziri lichukue, utalifanyia kazi. Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, Kahama iangalie kwa macho mawili. Kahama mwaka jana tuliomba, tulilia sana. Tulisema hapa na Mheshimiwa Idi pamoja na Profesa Kishimba, Kahama ilivyo inahitaji mkoa wa Kitanesco. Kwa nini Kahama usiipe mkoa wa Kitanesco kwa upande wa umeme? Ukiangalia wenzio TRA tayari wana mkoa wa TRA kwa sababu ya makusanyo yaliyoko pale Kahama. Ukiangalia NSSF wana mkoa wa NSSF kwa sababu ya makusanyo yaliyoko pale Kahama. Ukiangalia hata kwenye upande wa kilimo, wenzetu wa tumbaku wana mkoa wa kitumbaku Kahama kwa sababu ya kazi na ukubwa wa eneo hilo. Naomba Kahama, hali ya umeme ya Kahama ni mbaya. Kahama ambayo ina viwanda zaidi ya 422, umeme unakatika kwa wiki. Umeme unakamaliza wiki haupatikani Kahama. Kahama ambayo ina wafanyabiashara, eneo lililotengwa na manispaa ya Kahama, kuna eneo maarufu linaitwa Dodoma, lina vijana waliojiajiri zaidi ya 1700. Umeme wa jana wanashindwa wamekaa, haumekatika Kahama. Kahama ambayo ina mabenki zaidi ya 12, umeme ni unakatika katika Kahama. Kahama ambayo ina hoteli nyingi, Kahama ambayo ina wageni wengi, Kahama ambayo ina mzunguko mkubwa, Kahama ambayo inakusanya kwa mwezi zaidi ya bilioni 4 na milioni 500, umeme ni wa kusuasua. Kahama ambayo kwa miezi mitatu imeweza kukusanya zaidi ya bilioni 16, bilioni 13, sorry. Kahama imekusanya bilioni 13 kwa miezi mitatu, lakini bado umeme ni wa kusuasua. Yaani biashara ya jenereta Kahama ni kubwa kuliko biashara ya umeme unavyopatikana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa nikuombe, iangalie Kahama kwa jicho. Iangalie Kahama na ukubwa wake. Wananchi wa Kahama wanalalamika hakuna umeme. Wafanyabiashara Kahama wanalalamika hakuna umeme.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Cherehani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Stella Fiao.
Mheshimiwa, naomba kumpa Mheshimiwa taarifa. Tatizo lililoko Kahama ndio tatizo lililoko Songwe ambako ni lango kuu la SADC. Umeme unakatika kila mahala, wananchi tunakosa majibu.
Mheshimiwa Cherehani, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa ya Mheshimiwa mbunge kwa sababu inaongezea nguvu kwenye miji mikubwa inayokusanya fedha nyingi, kwenye mapato makubwa. Serikali ipeleke umeme, igeuze, ibadilishe yale maeneo ambayo yana makusanyo makubwa ya fedha, ipewe nguvu, ipewe mikoa. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, nikuombe Waziri, maeneo ambapo unapata nguvu, unapata fedha nyingi, elekeza nguvu. Serikali ya Mheshimiwa Rais inahitaji fedha. Na jana Mheshimiwa Waziri umetuonyesha, mimi sijafika kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi jana nimeliona pale Dodoma. Nimeliona pale, ukigeuka huku unaona mtumbwi, ukigeuka huku unaona unasogelewa na samaki. Sasa kwa nini ushindwe kufanya miji inayokuwa kwa kasi uibadilishie katika umeme iwe historia? Andika historia Mheshimiwa Waziri. Mimi nalia na Kahama Mheshimiwa Waziri. Eneo la Kahama ukiliwekea mkoa, Msalala itanenemeka, ambayo ina madini, ina vijana wanahangaika, ina wachimbaji wakubwa, hawatasumbuka na umeme. Kahama ukiipa mkoa, Ushetu wakulima wetu watawekeza viwanda. Ndio maana hata juzi wawekezaji wetu wakulima wanunuzi wakubwa wa tumbaku wameshindwa kuwekeza, hamna umeme. Mheshimiwa Waziri, mimi nikiendelee kukuomba, niendelee kukupongeza sana, kazi inayofanyika ni kubwa. Ni kubwa sana unayoifanya. Lakini hebu angalia kwa macho mawili miji inayokuwa kwa kasi, ipe mkoa. RCC mkoa wa Shinyanga imeshakaa ikamaliza na ikasema, ikatoa mapendekezo. Leo ni zaidi ya miaka mitatu mmekaa tu. Fanyeni ziara muone jiografia ya maeneo Mheshimiwa Waziri. Maeneo mengine mmefanya kazi vizuri sana, mnadhibiti mapato, lakini mnashindwaje kwenda kujiridhisha maeneo ambayo yanakusanya? Sasa Mheshimiwa Waziri, kama kwa mwezi mmoja tu, mfano mwezi wa tatu, mwezi wa pili Kahama imekusanya bilioni 8 milioni 323 laki moja na arobaini na mia tano hamsini na senti 36, bilioni 8 wilaya hiyo kwenye makusanyo ya umeme. TANESCO, mimi nimpongeze Tumaini Chonya ambaye ni meneja wa wilaya, anafanya kazi yule bwana halali. Ukipigiwa simu Msalala anakimbia, akipigiwa simu Ushetu anakimbia. Na sisi tukiwa kwenye mkutano wa hadhara tu wananchi wakilalamika tunamuunganisha hapo, tunaweka loud speaker. Analalamika, anasema anachopata ni sawa na wilaya zingine kama zilivyo. Sasa huwezi kuifananisha wilaya ya Kahama na wilaya zingine, halafu ukaipelekea ukailinganisha matumizi uipelekee hivyo. Naomba Mheshimiwa Waziri, kabla unapokuja kuhitimisha, swala la Kahama liwe na majibu ya kipekee. Tunahitaji Kahama ipate mkoa, na kama RCC imeshapitisha, nyinyi wizara mnashindwa nini? Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, lakini niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, nimalizie kata yangu. Kuna kata zangu hazina umeme kabisa, kata Igwamanoni,
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Malizia sentensi.
kata yangu ya Igunda, kata ya Igwamanoni, kata ya Chona ni maeneo ambayo vijiji vyake vingi havijapata umeme. Naomba Mheshimiwa Waziri, angalia mkandarasi, msukume kwenye kata zangu hizi ziweze kupelekewa umeme. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante.